Ugenini dhidi ya Napoli, na ukiziona zile picha Carlo Ancelotti atakuwa anarejea tena Emirates. Yule ambaye hatarejea ni Didier Drogba, alikuwa na mazoea ya kuifunga timu ya Arsenal. Steve, Carlo Ancelotti wakati wake akiwa Chelsea anarudi pale, na yalikuwa ni London Derby, Chelsea na Arsenal.
Arsenal.
Mara hii anarudi na Napoli dhidi ya Arsenal. Tayari Napoli washakubali Serie A. Juventus Jumamosi wakipata sare dhidi ya Spal wameichukua. Top 4 haijulikani kwa Arsenal. Lakini mlango wa nyuma kucheza klabu bingwa ni wao kushinda taji hili alivyofanya Mourinho na Man United. Mechi ya leo Steve, hizi ni timu mbili zinapigwa upato wa kulitoa taji hili.
Na kocha wa Arsenal ana uzoefu, ameshinda mataji akiwa Uhispania, ameshinda mataji ya Sevilla, anajua kile anachokifanya akiwa PSG.
Sevilla, PSG,
Amekuwa Champions League, amefika hatua robo finali, anajua anataka nini. Na ukiangalia anajua kwamba top 4 imekuwa ngumu kwake. Vitakuwa ni vizuri kwamba ashinde Napoli afuzu. Lakini ukiangalia Napoli pia, Ancelotti kuna shida moja nayo. Ile timu inakosa balance. Ni kwamba wanapigwa mechi ya leo, kesho wanashinda.
Haswa ile ngome yake defense.
Defense ina mtu mmoja Koulibaly, lakini wengine hawapo. Kwa hivyo Arsenal wakijipanga leo wapate mabao mazuri mengi kama matatu, kisha ukaenda kule wanaweza fuzu.
Weekend dhidi ya Genoa waka kumaliza kazi. Kwa hiyo ubashiri wako hapa kwa mwekezaji,
Hapa Arsenal watampiga hapo leo.
kwa hiyo kichwa cha mkangai ni kwa Arsenal.
Arsenal.
Dan Shikanda, nilikuwa nasikia kwenye mitandao anasema kwamba mawingu ya mvua za kunya hapa Kenya yalikuwa yamekwama Tanzania, lakini kwa wewe kuja studio umekuja na baraka.
Yote.
Kichwa ni wapi hapa?
Kichwa wanaenda sare, lakini Napoli itashinda away, wataqualify. Between Arsenal na Napoli, hizo mechi mbili Napoli watashinda.
Leo lakini tuanze na leo.
Leo itakuwa sare.
Itakuwa sare. Hawa wengine ni wasindikizaji tu, Benfica na Frankfurt, Villarreal na Valencia, na kuna mechi nyingine Chelsea wanakwenda ugenini dhidi ya Slavia Prague. Steve, watakuwa wakicheza hii mechi wakifikiria Jumapili Liverpool.
Anfield, na unajua huko Anfield unajua hilo ni kaburi. Ukiingia utoki. Ni mazishi. Kwa hivyo ya leo ni mechi rahisi kwa Chelsea, watapata ushindi.
Watapata ushindi Chelsea.
Mikondo yote miwili ipe Chelsea kumpiga Slavia. Sidhani kama pana mlima pale.
Dan Shikanda, manake huyu anayezungumza hajacheza mechi hata moja.
Chelsea. Chelsea.
Chelsea Moja kwa moja.
Yeah.
Ali
Moja kwa moja.
Kwa hiyo Steven Mkangai ni Arsenal Chelsea.
utasemaje si
Shikanda sare Chelsea. Uje kesho uwashukuru.
asali hapo.
Kesho tutakuja.
Hebu jibu lile swali ambalo Steve ameuliza kutoka kwa Brenda. Ingwe imekuwa ina matatizo ya washambulizi, lakini hii kamati yenu
Kamati yetu
usajili mlioufanya, nimeona Muhehe, nimeona Kasumba ambaye ni beki, Paul Were anacheza, anaanza lini?
Paul Were tunatarajia aanze hii weekend dhidi ya Sony kwa sababu Cheche ashaanza, ni ile tu alipata jeraha kidogo na tukampumzisha kidogo, lakini ashaanza.
Mechi ijayo dhidi ya Sony. Cheche na shaanza tulimuona.
Jukumu letu lilikuwa tutafute wachezaji, list ya wachezaji, tupatie viongozi wa Leopards.
Naam.
Viongozi wa Leopards wasajili hao wachezaji.
Oh.
Yetu ilikuwa ku identify, haikukuwa kusajili.
Ngoja.
Na tuli identify karibu wachezaji 12, kulikuwamo na mastriker.
Ngoja, sio kocha aliyewatafuta wachezaji, ni hii kamati yenu.
Kamati tulitafuta wachezaji na pia coach alikuwa anatafuta wachezaji.
Aha.
Kuna watu kadhaa walikuwa wakitafuta wachezaji, lakini tulipatiana list. So na unajua kusajili mchezaji sio beauty contest. Kuna vitu vingi vile, sio modeling.
Sio modeling.
Kuna vitu vingi vile vitafanyika kabla, ana klabu gani, mkataba, kitu gani, umri.
Ana kilabu gani, mkataba unasemaje, umri wake, position gani?
Alafu sisi hatupiganii kushinda ubingwa, tulikuwa tunapigania kupanga na ile mikakati tulikuwa tumeweka. Unajua unaweza sajili mshambuliaji alafu mkuje mfunge bao 3, mfungwe 4, mmepoteza ama mmeshinda?
Sikiliza. Jamaa ananiambia hivi, Hasani, msiwe na shaka, tunawapata vizuri sana. Muulize Shikanda, huu usajili wote na mabadiliko yote, Dan Mule mwenyekiti alihusishwa? Na kama hakuhusishwa, hizi hela zinatoka wapi kugharamia yote haya? Na umri wa Paul Were, sidhani umri si muhimu.
Umri wa Pole.
Hata Maldini anafunga akiwa na miaka 40.
Mimi mwenyewe nilikaa na mwenyekiti Bwana Dan Mule, tukajadiliana pahali timu iko, pahali timu imetoka na pahali timu inafaa iende.
Mwenyekiti Dan Mule. Kwa hiyo ametia sahihi fedha za usajili huu
Ametia sahihi because ni muhimu sana timu isishuke. Na vile nilikuwa nakuambia nikijibu ile swali ilikuwa imeulizwa na Brenda, kwa mpira kuna vitu vingi.
kwamba hamna mshambulizi
Tunaweza leta washambulizi, tupige bao 5, tupigwe 6, tumepoteza, tutashuka.
na mfungwe.
So ilikuwa tu stabilize team kwanza. Na wakati tuna stabilize team tulikuwa tunaangalia statistics inaonyesha Leopards walicheza mechi karibu 12. In fact walipoteza mechi 7, hizo ni point 21, wakabaki kwa alama 12.
Na wakarukwa na Mount Kenya. Mount Kenya ikapata alama 13, tukakuwa mwisho. So sisi wakati tulikuja rescue tuliweka mikakati. Tunahitaji points 35 kukuwa clear out of relegation.
Aha. Sasa hivi mna 20 na ngapi?
Na nani? Sasa tuna 27, tumebakisha mechi 8, tumebakisha point 8, alama 8.
27. Alama 8.
Hizo alama 8 tukipata tutakuwa na 35. 35, hizi timu ziko chini haziwezi fika. Tutakuwa tuko safe. Sasa tutaanza kupigania labda kumaliza maybe top 8, top 6.
Aha. Aha.
Lakini umuhimu kwa mpira mkipanga lazima kuwe na mikakati, na mikakati yetu ilikuwa hivi.
Aha.
To stabilize midfield. Tumekuwa na shida, all the four midfielders wa Leopards waliumia. Kuna Marvin alivunjika, aliumia goti, kuna Suma alivunjika, kuna Seda ana jeraha na Sad sasa ndio anarudi.
Aha. Aha.
Unaona?
Nilimwona mechi mbili mfululizo nimemwona.
Isuza kidogo pia alikuwa na jeraha, lakini tumemlazimisha sababu hatukuwa na so katikati na sindano.
Oh, anacheza na sindano eh?
Katikati ndio kumekuwa na shida. Na hiyo shida wakati tumeimaliza katikati, tumeleta Cheche, tukaleta midfielders wawili to strengthen up katikati.
Nimeona Shami.
Na kwa mpira mtu wote anaweza funga, hata defender anaweza funga. So ukiwa na
Unakumbuka Kamura alikuwa ndiye mfungaji bora wa Ingwe na ni beki.
top scorer, yeah. So ukiwa na solid team itaenda mbele, na once team inaenda mbele mtu wote atafunga.
Mtu yetu anaweza
Sisi ni ushindi tunataka, irrespective ni striker amefunga ama ni defender, ushindi.
Aha. Naambiwa tunazo dakika 2 kabla ya kumaliza kipindi. Steve, una swali kwake?
Naam.
Mna marupurupu yapo, mnalipwa hii kamati eh? Mnalipwa na?
Hatulipi marupurupu, sisi ndo tunatumia pesa yetu
Ni kujitolea. Ni
Sawa.
katika nini, ni
kuvolunteer.
Hilo muhimu.
Labda
kuvolunteer.
Wajua wengine wanafikiri kwamba mwaja kumega za SportPesa.
swali muhimu Hasani, ningependa kujua sasa tunakaribia uchaguzi wa
Tumeweka pesa yetu hapo eh.
Mwezi Juni.
viongozi mwezi Juni. Watu wamejitokeza Shikanda, kuna wadhifa wanawania?
Mimi nataka tusalie. Mimi nilihakikishia Wanaingwe team haitashuka. Tukifika 35 points nitakuja hapa nitaomba
Okay, kuna wadhifa wanataka kuwania
Zilizala.
Ndio au la?
au la? Una ndoto ya kuwa kiongozi wa klabu ya AFC Leopards?
Ya Mungu ni mengi. Of course itakuwa heshima kubwa sana nikiwa kiongozi wa klabu ya AFC Leopards, lakini ile jukumu tunao sasa ni team isalie kwenye league.
Kwa unataka matokeo yakusaidie.
Hatutaki ku mix issues, tuna remain focus. Tukipata hizo alama 35 na tumetoka alama 12, sasa hii tuna 27 na tunapigana tupate hizo 35. Nitakuja niseme mimi naona hivi na hivi, lakini ukweli wa mambo
Steve, wewe ni mwanafalsafa, umeelewa.
Oh, wanasema
Steve,
Amesema ndio.
nimeona yuko uwanjani.
hapa ukweli wa mambo,
Amesema ndio.
Umesema ndio, naam.
Amesema ndio.
hii klabu inahitaji viongozi wale wanajua mambo ya mpira. Sisemi wale wako hawajui mambo ya mpira, lakini wale wanajua mambo ya mpira. Hii nchi tunakosea pahali, tunadhania michezo ni kitu ya kupoteza ni ya kupitisha wakati. Michezo is a serious profession, especially football is the biggest industry in the world.
Na pia mwangalie pia pale usimamizi wa Leopards na ufadhili, pesa zinatumikaje, la kwanza, la pili. Pana tetesi na zinasema sio shikano zipate habari kwamba AFC Leopards, angalia kama Mamelodi, angalia Yanga, angalia Simba, wana ofisi zao, wana uwanja wao. Ingwe nasikia mlipewa kipande cha ardhi.
Ya, tulipewa kipande cha ardhi, lakini wale viongozi wanachaguliwa hata wacha kupewa kipande cha ardhi.
Sasa kiwa mnaweza mka
Mimi nakuambia kwamba Ingwe na Gor Mahia, the goodwill ile wako nao katika hii nchi ama hii region, wasipotengeneza kiwanja chao na wakuwe na ofisi zao na labda kitu kama chumba cha clubhouse, wanaenda kuangamia. Namba moja. Namba mbili, hii club AFC Leopards ni kubwa zaidi kushinda mfadhili, kushinda sponsor na kushinda individual. Kuna watu unaona kwa mitandao, tunataka chairman ule na pesa, tunataka sijui nini. Ule mtu yuko na pesa yake, ile tu hii ni pesa ya Shikanda, haiwezi run AFC.
Hawezi akarani AFC Leopards. Mtazamaji, ni gumzo ambalo hatuwezi tukalimaliza leo. Tutakuwa tunakualika katika vipindi vijavyo na ma legends wengine uliotaja, angalau tupige gumzo ile AFC Leopards. Manake umemsikia alivyojibu Shikanda, yumo ama hayumo? Tunasubiri kujua itakuwa kwaje. Naambiwa wakati ukuta, wakati wetu umemalizika. Nikushukuru sana Dan Shikanda kuacha shughuli zako nyingi na kuja kusema nasi.
Asante.
Tunatakia kila laheri mechi ijayo ya AFC Leopards dhidi ya Soni Awendo, na unajua Awendo ni nini huwa kinafanyika huko.
Asante. Tunaenda Awendo. Tutawafunga. Tume prepare team.
Sawa, hata Homeboys mlikuwa mmeprepare.
Team iko sawa. Tume prepare. Uliona ngoma ilipigwa.
Lakini matokeo
Matokeo ndio. Sasa hatufungwi, afadhali tubaki na hiyo moja.
haya, wape mirembe wanaingwe.
Yeah. Orio muno.
Steve wakati anakupa mkono wa kukuhongera kama mwenyekiti ajaye.
Wa AFC Leopards. Hizi ni baraka. Akikugusa mkono huyo,
Inshallah hizi ni baraka
Na watu wote wamepitia kwangu.
akikugusa wote wampitia mkononi mwake.
Kasavuli, Mule
Simule, Kasavuli, Sambu, Nick Mwendwa.
Na nikikuwa mwenyekiti na kuhakikishia next year tunachukua league nikiwa
na nafasi.
Hatuna cha ziada kutoka Zilizala Viwanjani.
mwenyekiti.
Kwa niaba ya wenzangu Hassan Juma na Ahmed Bahajj na mzalishaji wa kipindi cha leo Beryl akishirikiana na Don, hatuna cha ziada hadi kesho Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa niaba ya mwenzangu Steven Mkangai, babake Nora na Don Shikanda, mie ni Hassan mwana wa Ali.
Babake nani?
Bye bye.